Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amekemea tabia baadhi ya wanaume mkoani humo ambao wanaacha kuhudumia familia zao na jukumu hilo kufanywa na wanawake. Ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambao wanafanyika kila ifikapo mwezi Machi, ambapo amesema wanawake wengi wamejikuta katika ukatili wa kijinsia kutokana na majukumu ya kuhudumia familia. Kiujumla, hali ya usalama kwa mwanamke mkoani Kigoma, RC Tobias Andengenye amesema kuwa inaendelea kuimarika, huku akiwataka wadau wote kuunga mkono jitihada hizo.
Lakini pengine unaweza ukakuta kuna makundi ya wanaume ambayo tumeyaweka pembeni tukifikiri kwamba hawa ni victims, hawa si ndio wanaofanya ukatili. Pengine sasa tujielekeze pia na wao kutoa elimu ili wajue ukatili ni nini, waweze pia kujiepusha. Wakati fulani ni vigumu kujiepusha na jambo ambalo hujui hata kwa kufanya hivyo ni ukatili. Au sio? Tumeshafika mahali aghalabu unakuta ashakumsema tusi. Baba ananyima mama hela ya matumizi kwa sababu pengine hakupata huduma ya unyumba. Kwa hiyo anaweka ile kama embargo, yaani kwamba usiponipa hii sitatoa hela ya chakula. Sasa kuendelea kumhudumia mama akiwa mgonjwa, akiwa mzazi ni wajibu wa mwanaume, bila ya kujali kama amepewa au hakupewa. Sasa huo nao pia ni ukatili ambao umo katika levels fulani fulani hivi. Mwanaume anaweza akaweka conditions za kutoa matumizi nyumbani ambazo zinaendana na yeye kupata huduma pengine ya kujamiiana na mwanamke au mke wake. Kwa hiyo akina baba lazima wafike mahali waelewe kwanza maumbile ya wanawake, pili majukumu makubwa ambayo wanawake wanabeba kwenye familia, lakini pia wawe supportive. La pili ni wanaume wengi especially kwa mkoa wa Kigoma kutokufanya kazi inavyopaswa. Hili pia ni tatizo na ni ukatili. Inapofikia mahali ambapo ulitegemea ufanye kazi mwanaume na mwanamke wa join hands, jioni wakutane, waweke mezani kitu walichokipata ili waweze kupata maendeleo ya kifamilia. Lakini unakuta wanaume walio wengi huku wana abstain kufanya kazi, na matokeo yake sasa mama anabeba jukumu la kumlisha baba, ajalishe watoto, ajawasomeshe. Sasa mimi pia huwa nalichukulia kama ni ukatili. Kwa hiyo lazima ifike mahali tuendelee kuwaambia akina baba waendelee kutimiza wajibu wao, kama akina baba wanaotegemewa kwenye nyumba. Sio akina mama wakalale, ili waunganishe nguvu hizo ambazo tayari mimi nimeshaziona katika kukaa kwangu huku Kigoma. Nikipita huko njia naona akina mama wengi wakienda mashambani, wakienda kufanya kazi. Ningependa sana kuona idadi hiyo hiyo ya wanaume au hata zaidi wanaongozana na wake zao kwenda kufanya kazi. Na kwa maana hiyo watainua uchumi. Wakati fulani haya maukatili yanatokana pia na uchumi kuwa mdogo. Sikia mtu ameenda anamgombeza mke wake au mtoto wake, kwa nini ameogea sabuni ya baba? Wanapigana mpaka mtu anaweza akajeruhiwa. Sasa sabuni ni shilingi ngapi? Lakini vitu vyote vinatokana na umaskini na uchumi kuwa kidogo. Pengine wangekuwa na uchumi mkubwa, vitu kama hivyo hamwezi kugombana, hamwezi kugombania maji, hamwezi kugombania kipande cha sabuni, hamwezi kugombania kuzidisha kijiko cha sukari kwenye chai. Kwa hiyo wakifight hivyo na ardhi yetu ilivyo nzuri na hali ya hewa nzuri, tunaamini tukisaidiana tutapata uchumi mkubwa zaidi ambao utafanya pengine magomvi madogo madogo ambayo yanasababisha ukatili tunaweza tukaepuka pia. Kweli kwa tunazaliwa kwenye mila ambazo unaweza ukakuta mtoto amezaliwa na amekuwa katika mazingira ambayo bullying ya baba yake dhidi ya mama yake ni vitu ambavyo ameviona mpaka alipoenda kwenye mashule na kwenda kujitegemea, ama sio? Lakini ndio tunaendelea kufight. Ni jambo la utamaduni, ni jambo la mindset, na ndio maana nasema vita hivi haviwezi kupiganwa leo jioni tukaenda tukasaisha mtihani kwamba tumeshinda. Lakini tunaona namna ambavyo mwamko unavyozidi kuwa mkubwa, uelewa unavyozidi kuwa mkubwa, na jambo hili linavyozidi kupungua. Hiyo ndio faraja yetu, na ndio maana tunasema tutaendelea kuzidisha mapambano ili kuhakikisha heshima ya mwanamke inatambuliwa na inazidi kuinuliwa.